Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Salim Faraji na Sauti ya Vijana. Nashukuru kwa sababu ya kupata usaidizi ambao ndo leo hivi unaniona migongo yangu imeisha. Alafu mbali ya migongo kuisha, niko na shida ingine ya mguu. Mguu niliweka chuma nikatumia gharama na nini, nimejaribu kila njia, nimejaribu kila njia na bado unanisumbua mguu wenyewe ndo huu. Na naomba kwa wale wasaidizi wa ushirika wote pamoja na Sauti ya Vijana tupate usaidizi inshallah. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa kama timu Sauti ya Vijana, leo hii tumefuatwa na mlemavu ambaye anaitwa Salim Faraj. Ameasili kutuelezea changamoto zake. Changamoto ya kwanza ni kuhusu magongo. Kama unavyoona magongo ya elbow, Ustadh Abu Shuraim, haya magongo yake yameisha, yanakuwa na kreki sehemu nyingi, ametuelezea. Na pia kuna tatizo lingine ametuelezea, ashafanywa presheni ya upasuaji katika mguu wake, amewekwa chuma lakini maumivu bado yampatia mpaka sasa. Na ningependa kwa wale ndugu wenye kuchangia kupitia kwa channel ya Abu Shuraim, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Haya magongo ya elbow kama itakuwa inawezekana, kwa wale wenye kupenda heri, tafadhalini katika hii sehemu ya Kipini tupate pia kama tano. Alafu yale magongo ya kawaida pia tupate pia kama tano, kwa sababu hizi pia zote zikija sehemu tofauti tofauti wanatufuata Sauti ya Vijana. Kama leo hii unavyoona, huu naye pia anahitaji magongo ya elbow. Sasa kupitia kwako Ustadh Abu Shuraim na kupitia kwa chaneli yako na kwa wale ndugu wenye kupenda heri, basi tunaomba kama wakazi wa Kipini tupate kuwasaidia katika harakati hizi za magongo ndugu zetu kama hawa ama walemavu wetu kama hawa. Kama huu mzee wetu Salim Faraji ametufuata kuomba magongo ya elbow, na saa hii pia ukiangalia kwa ndani zaidi, kama mlivyosikia ndugu wapenzi watazamaji, kilio cha mzee wetu mzee Salim pia anahitaji magongo. Na kilio kingine kama mlivyosikia ni kilio alifanyiwa presheni, akawekwa chuma ndani, lakini kichuma bado hakijazama katika mwili wake, na kila siku anapata maumivu, na amefanyiwa presheni nyingi. Ukiangalia hapa, hii ni presheni ya mkono aliwekewa nati. Ukiangalia huku pia kuna presheni nyingine, mpaka kichuma chaonesha, zote hizi ni zuma katika mwili wake. Sasa tunaomba yoyote yule ambaye ataguswa na klipu kama hii kupitia ustadhi wetu Abu Shuraim, ningeomba tushirikiane nao pamoja ili mzee wetu kama huu apate msaada. Mzee wetu kama huu anapata maumivu kama alivyotuelezea, na tukiwa kama Sauti ya Vijana tulipopata kilio kama chake, imebidi tuangazie katika mitandao. Tunaambia ndugu wapenzi watazamaji, si yoyote anayeweza kuomba msaada katika mitandao, na ukimwona mtu ameomba msaada katika mitandao basi amedhikika. Naomba kupitia channel ya Abu Shuraim, inshallah Mwenyezi Mungu atatia taufiki yake. Na pia kama nilivyowaambia kwamba magongo ya elbow tuletee pia tano na magongo ya kawaida pia tano, ili akitokea mtu, hatutaki tutoe klipu kila wakati. Tunajua hata kwa klipu za kutoa ni klipu za kutoa tu shukrani kwamba mtu leo tumempatia magongo fulani. Inshallah na Mwenyezi Mungu atubariki na Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Na pia kama Yusuf Abdi chairman wa AQ na Abu Shuraim, kama Sauti Vijana msituchoke, kwa sababu hii huku mashinani ni changamoto, hasa eneo la Kipini, sehemu za Lamu, changamoto ni nyingi, walemavu ni
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.